Mheshimiwa Spika, kimsingi dhana ya ushindani na kulinda mlaji zina uhusiano mkubwa kwa sababu ushindani wenye afya katika soko ni mojawapo ya njia bora ya kumlinda mlaji. Mheshimiwa Spika, kupitia ushindani, mteja hunufaika kwa kupata unafuu wa bei, ongezeko kwa wigo wa upana, bidhaa bora na chaguo sahihi kwa mlaji, kukuza ubunifu wa uzalishaji wa bidhaa na kudhibiti ukiritimba katika soko. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kusimamia ushindani wa haki na kuwalinda watumiaji wa bidhaa na huduma hapa nchini kwa kutumia sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambayo inatarajiwa kufanyiwa marekebisho katika mkutano huu wa Bunge kwa lengo la kuongeza tija kwa watumiaji kwa kumlinda mlaji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini hata hivyo Mheshimiwa Spika, soko letu limejaa bidhaa nyingi hafifu zisizofaa kwa watumiaji na nyingi zinatokana na udhaifu wa sheria ya ushindani tuliyonayo. Je, serikali haioni ni muda mwafaka sasa kuleta hapa bungeni tukatunga sheria mahususi ya kumlinda mtumiaji? Namba mbili, Mheshimiwa Spika, kuzagaa kwa bidhaa hafifu hasa vinywaji, sekta ya madawa, sekta ya ujenzi, huoni kwamba sheria ya ushindani tuliyonayo aidha imeelemewa au ni ya zamani sana, hivyo serikali kutuletea kutunga sheria na kutenganisha hizi dhana mbili?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpongeza Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimpongeze sana kwa sababu swala la kulinda bidhaa au kumlinda mteja ni jambo la msingi, lakini hata hivyo ombi lake la kwamba tuone namna gani ya kulinda sheria, bahati nzuri si muda mrefu katika bunge hili tutakuja na sheria ambayo mwisho wa siku ni kwamba sheria hii itaona jinsi gani ya kushughulikia mambo hayo. Ni kweli wakati mwingine katika swala zima la bidhaa, ukienda bidhaa za ujenzi na mambo mengine, hata upande wa vyakula imekuwa ni changamoto kubwa. Imani yetu wa bunge katika mjadala wa sheria utakuja hivi karibuni katika bunge hili, tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatengeneza sheria mahususi kabisa ambayo itasaidia kuwalinda Watanzania, hasa kuhakikisha kupata bidhaa zilizokuwa sahihi kwa ajili ya watumiaji. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kuna swali lingine la Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 20 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na majukumu mengine iliyonayo ina jukumu la mahususi ya kusimamia maendeleo ya viwanda na biashara, kuendeleza miundombinu ya viwanda na kukuza mauzo ya bidhaa nje na ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, kufuatia uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, wizara inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kuimarisha na kurahisisha upatikanaji wa taarifa za mahitaji ya usafirishaji wa bidhaa za mazao kwenda sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi. Mbili, kuimarisha kamati ya pamoja mpakani na asasi za biashara ili kurahisisha ukaguzi wa pamoja wa bidhaa na mazao. Tatu, kutoa usaidizi kwa wafanyabiashara wadogo wanaonufaika na itifaki ya soko la East Africa SADC na FTA ili kuharakisha ufanyaji wa biashara mipakani. Na nne, kuanza maandalizi ya mpango kabambe wa ujenzi wa viwanda kwa mwaka 2025-2026 hadi 2030-2031 yenye lengo la kuhamasisha uwekezaji nchini. Mheshimiwa Spika, hatua hizi zitasaidia kuharakisha ufanyaji wa biashara kupitia usafirishaji na kuhakikisha kwamba uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam pamoja na miundombinu mingine ikiwemo reli ya SGR italeta faida kubwa za kiuchumi na kijamii hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sylvia Sigula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninaipongeza serikali na ninaishukuru kwa majibu mazuri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, bado kuna changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa mizigo bandarini. Na Mheshimiwa Spika, kuna wakati unakuta zaidi ya meli 20 ziko zinasubiri kushusha mzigo. Je, wizara hii kwa kuwa inahusika na wafanyabiashara Haioni kama kuna haja ya kukaa na TPA na mwekezaji kuona namna nzuri ya kutatua hii changamoto ya ucheleweshaji wa mizigo? Lakini Mheshimiwa Spika, swali la pili, tunaipongeza serikali sana kwa uboreshaji wa bandari na ukanda wa Ziwa Tanganyika tunaona kuna bandari ya Karema, tunaishukuru sana serikali. Lakini wizara hii haioni kuna haja ya kuwa na mpango maalum wa kuwaandaa wafanyabiashara, vijana, wakulima, wavuvi ili kuitumia bandari hii ya Karema kufanya biashara ili kuingiza pato kwa taifa na pato la mtu mmoja mmoja?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la dadangu Mheshimiwa Sylvia Francis kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli hivi karibuni baada ya kupata uteuzi niliamua kukaa na wafanyabiashara kubaini changamoto zao. Na miongoni mwa jambo ambao walibainisha ni swala hilo kwamba mizigo sasa hivi inachelewa. Lakini hata hivyo serikali hivi sasa ina mchakato mpana. Hii ni jambo la mpito tu, si muda mrefu hata utaona kuna transformation kubwa sana inafanyika na shughuli za usafirishaji mtandao zimeboreka sana katika eneo hili. Na hata hivyo, hata juzi nilipotembelea bandari ya Tanga, wengine wanaanza kusema sasa kuna mabadiliko makubwa sasa hivi yanapitia katika bandari ya Tanga. Kwa hiyo naomba niwahakikishie Watanzania kwamba kazi kubwa inayofanywa na Wizara ya Uchukuzi na serikali kwa ujumla, si muda mrefu mtaona mapinduzi makubwa katika swala zima la usafirishaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini katika swala zima la Karema, jinsi gani tuhamasishe vijana kuletea utaratibu mzuri, ni jukumu letu hili. Na naomba niwaombe Watanzania kwamba hivi karibuni tumeamua sasa kuja na mpango mkubwa sana, na hasa mpango huu utahusisha makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya vijana. Kwanza swala zima la kuweka program kwanza ya viwanda, lakini kuhakikisha kurahisisha mchakato wa kusafirisha mizigo maeneo mbalimbali. Na naomba niwahakikishie Watanzania hili jambo tutalibeba kwa nguvu zote, na si muda mrefu sana mtakuja kuona tunakuja kazi kubwa sana ya kuwasaidia Watanzania. Lengo zetu ni kwamba tufanye reform katika maeneo mbalimbali ambayo itawasaidia Watanzania katika viwanda na hali kadhalika katika biashara, na hasa katika hii milango yetu ya bandari tulizokuwa nazo za baharini, lakini katika maziwa yetu tuliokuwa nayo. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.